بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Ramadhani mwaka 1442، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na amalu al-yawmi wal-layla. Tufikia قول المصنف حفظه الله، قال: فضل قراءة الآيتين الأخيرتين من سورة البقرة كل ليلة. فضل ya kusoma aya mbili za mwisho na suratul Baqara kila usiku. قال: لقد ثبت في السنة عن النبي صلى الله عليه وسلم الترغيب في قراءة الآيتين اللتين ختمت بهما سورة البقرة في كل ليلة. Imethubutu katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma aya mbili za mwisho za suratul Baqara ambazo zilohitimisha suratul Baqara katika kila usiku. وذكر صلى الله عليه وسلم في ذلك فضلا عظيما. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili ametaja fadhila kubwa sana, kiasi cha kuwa Muislamu akisikia hii fadhila hatakikani kukosa kuisoma au kusoma hizi aya mbili kila anapoingiliwa na usiku. Bimaana aweza kusoma kuanzia baada al-maghrib, maghrib ikishaingia ndio wakati wake wa kuisoma, ambapo pia ingia ndani yake wakati unapotaka kulala. Ingia ndani yake kwa sababu ni usiku, pia ingia ndani yake unapotaka kulala, na ndio maana ameitaja katika sehemu hii. قال: ففي الصحيحين عن أبي مسعود رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأ بالآيتين من آخر سورة البقرة في ليلة كفتاه. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote atakayesoma aya mbili za mwisho za suratul Baqara basi zitamtosheleza. Wala hakutaja zitamtosheleza na nini, kama tutakavyoona insha Allah taala katika maelezo atakayoyataja Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah ya wanaovyuoni. قال: وقد دل هذا الحديث على فضل قراءة هاتين الآيتين كل ليلة. Hii hadithi ni dalili ya wazi ya fadhila kubwa kusoma hizi aya mbili za mwisho za suratul Baqara katika kila usiku. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Hizi ndio aya mbili za mwisho za suratul Baqara. Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala ataeleza maelezo mafupi yenye kueleweka katika kuweka wazi maana ya hizi aya. Qala wa huma ayatani adhimatani, hizi ni aya mbili tukufu adhimu. دلت الأولى منهما على إيمان الرسول والمؤمنين معه بالله وبكل ما أمرهم سبحانه بالإيمان به. آية kwanza, آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamini yale aliyoteremshiwa kutoka kwa Mola wake, na waumini pia wameamini. Kwa hiyo hii sehemu ya kwanza yaeleza imani Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini pamoja na yeye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kila ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha kukiamini. Qala وانقيادهم وطاعتهم له سبحانه في جميع أوامره. Kadhalika hii aya ya kwanza katika hizi mbili za mwisho ndani yake twaelezewa kule kujisalimisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini pamoja na yeye. Na hapa waumini wa kwanza wanaokusudiwa nani? Ni masahaba. Na hizi aya mbili ni katika dalili za fadhila za masahaba Mtume sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ashuhudia na kusema amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi. Akashuhudia kuwa masahaba ni waumini wa kikweli kwa shahada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa unapoisoma pia ya kukumbusha fadhila kubwa za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa waliamini pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakuwa na shaka na yale aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala wanqiyadihim wa ta'atihim lahu subhanahu fi jami'i awamirihim, na kujisalimisha kwao na kutii kwao, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yote aliyoamrisha. حيث أخبر فيها سبحانه أنهم آمنوا بالله وملائكته وكتبه ورسله. الله سبحانه وتعالى hatueleza katika hii aya kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, kuwa wameamini kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake. وهذا يتضمن الإيمان بجميع ما أخبر الله به عن نفسه وأخبرت به عنه رسله من صفات كماله ونعوت جلاله وتنزيهه عن التمثيل والتعطيل وعن جميع صفات النقص. Tukisema kullun amana billah, ndani ya hii kullun amana billah asema yaingia ndani yake kuamini yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi habari katika kitabu chake kuhusu nafsi yake na dhati yake. Bimaana ndani ya Qur'an Allah ametaja majina yake matukufu, ametaja sifa zake. Kwa hivyo yaingia ndani yake katika kumwamini Allah na kumwamini pia majina yake na sifa zake na kila ambacho Allah amejieleza kuhusu yeye katika kitabu chake. Kadhalika kile walichokieleza mitume wa Allah alayhi salatu wassalam katika sifa za ukamilifu, sifa za utukufu alizonazo Allah subhanahu wa ta'ala, na kumtakasa yeye kutokamana na kufanana na yoyote katika viumbe. Kadhalika kumtakasa kutokamana na kukanusha majina yake au sifa zake kama wanavyofanya baadhi ya makundi ya ahlul bid'ah kama al-Jahmiya. Al-Jahmiya wafuasi wa Jahm bin Safwan as-Samarqandi, wao wakanusha majina yote ya Allah, kuwa Allah hana majina wala hana sifa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Allahu alladhi la ilaha illa hu al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin, Jahm bin Safwan asema yote hatuyaamini haya majina. Kwa nini? Tukithibitisha Allah na majina itakuwa tumethibitisha miungu wengi, kwa sababu al-Malik ni Mungu kwao, Al-Quddus ni mwingine, As-Salam ni mwingine, Al-Mu'min ni mwingine, Al-Muhaimin ni mwingine. Hawaitakidi kuwa huyu mmoja ana sifa zote au ana majina yote haya. Na mfano wake ni kama leo makhurafi ukanusha vigawanyo vya tauhidi vitatu kwa sababu ya akili ndogo waliokuwa nayo, wafikiria maana ya tauhidi tatu ni kumgawanya Allah. Wasifahamu maana ya tauhid mwanzo nini. Ukiambiwa tauhidi imegawanyika vigawanyo vitatu hivi katika majina ya Allah tauhid, ukiulizwa wewe khurafi unasikia maneno yangu, Allah aitwa tauhid? Haitwi tauhid, sio? Sasa anayesema tauhid imegawanyika, amegawanya tauhid au amegawanya Allah? Sasa mwanzo ungeelewa taratibu. Hawa wasema aqsamu tauhid au kusema aqsamu Allah.
Aqsamu tauhid katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Alhasil, na maelezo marefu yako katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na a'immatu salaf ili wamelizungumza kabla ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Na kwa haraka haraka rejelea kitabu cha Al-Qawl as-Sadid fi ar-radd ala man ankara taqsim at-tauhid للشيخ عبد الرزاق ibn Abd al-Muhsin al-Badr hafidhahu Allah ta'ala. Huyo ambaye tusoma kitabu chake hapa. Sababu hili suala lilianza si wao, wameanza bwana mmoja aitwa Sagaf Khurafi wa al-Urdun, yule ndio alianza hili jambo kulisema. Jamaa zetu wakabeba tu. Pia ukibeba mwanzo angalia, chuja kuwa haya yanayozungumzwa ni sawa ama si sawa. Ukirejelea katika kitabu cha Al-Qawl as-Sadid Sheikh Abdul Razzaq jazahu khairan ameeleza kuanzia aima wa huko nyuma, qurun zilizopita, ambao waligawanya hivi vigawanyo vya tauhid mpaka al-Imam Shafi'i, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Ahmad ibn Hanbal huko nyuma. Kisha uangalie yale maneno ya wanaovyuoni wote walioeleza mpaka Sheikhul Islam, mpaka leo wanaovyuoni walioeleza, utajua kwa hili jambo hakulianza Sheikhul Islam rahimahullah. Kwa hiyo kuna jambo kubwa sana la kumwamini Allah, si jambo la mchezo. Na wengi katika watu wawakimbiza Waislamu kuisoma tauhid kwa sababu ya yale mambo aliyokuwa nayo. Wasema wazi wazi, ya nini bwana kumsoma Allah? Watakia nini kuhusu Allah? Mmoja sema, watakia nini wewe? Natakia nini na ndio aliniumba? Nisipomjua nitamwabudu vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Nyinyi kwa sababu hamumtambui nani Allah subhanahu wa ma qadarullah haqqa qadri. Ndio maana ukaona mtu apatwa na shida aenda kwenye kaburi aomba maiti binadamu mwenzake ambaye ankufana maradhi ambayo yampata yeye pia. Kama nilivyotaja, wewe enda kumuomba maiti, una maradhi ya presha, una sukari, sio una maradhi pengine labda Allah afina yaafina wa iyakum, ana maradhi ya saratani, enda kumuomba maiti amuondoe, pengine yule mwenyewe ankufa na saratani akuondolee wewe. Angejiondolea yeye kabla hajafa. Hakuweza hivyo akiwa yuko hai, ataweza hivyo baada ya kuwa shakufa? Wallahu almusta'an. Almuhim, kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na jambo la kukanusha majina yake na sifa zake, na hili lipo kwa ahlul bid'ah, kwa makundi yao mengi. ويتضمن الإيمان بالملائكة الكرام كذلك. Ndani ya hii aya mnakuamini malaika watukufu, wa bijamii ma dhukira anhum fil wahyi, na yote yaliyotajwa kuhusu malaika katika Qur'an na Sunna ndio wahi, min asmaihim wa awsafihim wa a'dadihim wa wadhaifihim, majina yao, sifa zao, idadi yao, kazi zao wanazozifanya. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja baadhi ya majina ya malaika wake kama Jibril, kadhalika man kana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala, kamtaja Mikail, kadhalika Malik, wanadau ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, ambaye ni khazin an-nar. Kwa hawa malaika ambao wametajwa kwa majina, ni wajibu kwa Muislamu kuwaamini kwa majina yao, kadhalika kazi zao ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Kwa wale ambao Allah amewataja kwa majina tuwaamini kwa majina, na wale ambao hakuwataja tuwaamini kwa ujumla. Na sifa zao pia tuamini, kama Jibril, Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu kuwa allamahu shadidul quwa, kuwa ana nguvu. Kwa sisi tuamini kuwa ana nguvu. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akimweleza Jibril asema lahu 600 janah. Jibril alimuona Mtume sallallahu Jibril akiwa na mbawa 600, akifungua mbawa mbili peke yake sadda al-ufuq, afunika baina ya mashariki na magharibi kwa mbawa mbili peke yake, fanya hivi mbili hizo. Sijui akifungua hizo 600 kutakuwaje. Subhana al-khallaq al-alim. Wa kaifa bil khaliq subhanahu.
Katika hadith thabit an nabii sallam annahu raa Jibril jalisun ala al-kursi, amekaa baina ya mbingu na ardhi. Ule ukubwa wa Jibril alayhi salatu wassalam ni mkubwa sana. Kadhalika Mtume sallama akatuelezea kuhusu ukubwa wa hamalatul arsh, wale malaika wanaobeba arsh. Akaeleza masafa marefu yaliyoko katika ndewe yao mpaka kwenye bega, na miaka mingi ambayo ndege aweza kuruka na afiki baina ya ndewe tuna bega. Mnafujo sana nyinyi, lakini kama vidudu nyinyi kwa malaika. Wanadamu kama vidudu tu, anaweza kufanya kidole chake hivi akaua mmoja mmoja hivi, lakini wanafujo kweli kweli binadamu. Wallahi alazim, kiumbe kidogo sana. Subhanallah, namna Allah alivyoumba malaika wake. Pia akawasifu malaika wake uli ajnihatin, wanambawa mathna wa thulatha wa rubaa. Kuna wale wanambawa mbili mbili, na kuna wengine wana ngapi? Tatu tatu, na wengine nne nne. Yazidu fil khalqi ma yasha. Na ndio mpaka ukasikia kina Jibril wanambawa 600. Fa subhana al-khaliq subhanahu. Qala wa a'dadihim, na idadi yao. Ikiwa kuna sehemu Allah ametaja idadi ya malaika wanaofanya wadhifa fulani tuamini, kama katika moto wa jahannam sasa alaiha 19, sisi tuamini kwa ile idadi aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala ni vile vile kama alivyotaja. Kadhalika wa wadhaifihim, na kazi ambazo Allah amewapa wafanye. Malakul maut kazi yake ni kuchukua roho, yeye na wasaidizi wake. Jibril Allah subhanahu wa ta'ala akataja wateremka na wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume wake. Wa hakadha. قال والإيمان بجميع الرسل عليهم السلام والكتب المنزلة عليهم. كذلك ndani ya hii aya kuna kuamini mitume wote alayhimus salam, kadhalika na vitabu alivyoviteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kitabu kimoja tu ndio tukiamini bitafsil ambao ni Qur'an. Ama vitabu vyote vilivyobakia tuviamini kwa ujumla. Kwa hiyo mtu akakwambia sasa hivi hii hapa ninabeba Taurat, waiamini? Usimwambie naamini wala usimwambie siamini. Wewe mwambie tu mimi naamini kuwa Allah ameteremsha Taurat kwa Musa alayhi salatu wassalam, na iamini, na huu si wakati wake. Sababu ndani yake kushafanywa nini? Tahrif. Ukisema siamini utakanusha mambo ambayo yako kweli pale Allah ameyazungumza. Na ukisema naamini utaamini mambo ambayo pale yamezidishwa na watu. Kwa sisi tuamini Taurat aliteremshiwa Musa alayhi salatu wassalam ni haki, lakini huu si wakati wake. Sasa hivi alhamdulillah Allah ametuteremshia kitabu kitakachobakia ila qiyam saa. Sisi ni juu yetu kukiamini kitabu cha Allah bitafsil, kwa kila kilichokuja ndani yake. قال وما تضمنته الكتب من الأخبار والأوامر والنواهي, na yale yaliyoko ndani ya hivi vitabu vya Allah katika habari, maamrisho, makatazo. Wa annahum la yufarriquna baina ahadin min rusulillah, na katika sifa za hawa waumini hawafarikishi baina ya mitume wa Allah, bimaana baadhi yao wakawaamini, baadhi ya wengine wakawakanusha. La, bali wawaamini wote, bali yu'minuna biljamii', waamini mitume wote. ويقولون سمعنا ما أمرتنا به ونهيتنا عنه وأطعنا لك في ذلك. وقالوا سمعنا وأطعنا, tumesikia yale uliotuamrisha ewe Allah, na yale uliyotukataza pia tumesikia, na sisi twakutii wewe katika hayo uliotuamrisha tutayafanya, na uliotukataza tutajiepusha nayo. Lakini wakati wasema sami'na wa ata'na, uwe waelewa maana sami'na wa ata'na nini, kwa sababu isije amri ya Allah kisha ukafanya inad, itakuwa si mkweli wewe katika kusema sami'na wa ata'na. Isije amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukafanya inad, kwa sababu hutokuwa ni mkweli katika kusema sami'na wa ata'na. Sami'na wa ata'na. Nyinyi hivi muona ahlul bid'ah wanao sami'na wa ata'na? Hawana. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah Walikuwa wasema sami'na wa ata'na. Hebu angalia Banu Israili, Musa aliwaambia kitu, lau kama huu umma tutazingatia, basi hakuna haja ya mtu kuzua jambo lolote katika dini. Faf'alu ma tu'marun, bas faf'alu ma tu'marun, fanyeni kile mlichoamrishwa, tosha, usiongeze wala usipunguze, nyi fanyeni. Na yote anayekwenda kinyume amejifananisha nani? Na Banu. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana, bado tu waulize, washaambiwa faf'alu ma tu'marun, nyi fanyeni tu kile mlichoamrishwa. Bado waendelea na maswali mengi na kufuata mambo mengi. We fuata kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, sema sami'na wa ata'na. Kinyume na ahlul kitab ambao wayakuluna sami'na wa asaina, wale wasikia na waasi, wale walisumbua mitume. Ukisoma katika Qur'an, Banu Israil ilifikia wakati wa idh nataqna aljabala fawqahum kaannahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim, yani amri ya Allah yaja, hatutaki. Wamwambia Musa wazi wazi, sisi hatutaki, hatufuati. Allah wanyunyudia jabali bwana juu yao kama kiwingu, jabali hivi waliona ili hapo, kisha waambia khudhu ma atainakum biquwa, mutachukua ama mchukui ama nateremsha. Basi bwana, basi shakubali. Hivi ndivyo walivyofikia hali Banu Israili. Hao mnaoona hao Mayahudi hao wamefikia hali kiasi hicho, mtume wao ambia fanyeni, hatufanyi. Mpaka wewe ukiona jabali la nyanyuka tu hivyo unalipi la kusema? Mpaka walazimishwe kiasi hicho. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wake sema waqalu sami'na wa ata'na. Tena juu yake ghufranaka wa yasaluna almaghfirata ala ma sadara minhum min taqsirin au ikhlal. Kawaida katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna anayeweza kuyatekeleza kikamilifu kama alivyoamrisha Allah, hakuna. Binadamu ana upungufu, na ndio maana sisi baada ya kila ibada tunazozifanya tukufu, ndani yake utakuta kuna mwisho wake kuna nini? Istighfar. Tukimaliza kuswali, jambo la kwanza tuanza nini? Istighfar. Kwa nini tuombe istighfar? Na wakati tumfanyie ibada, tukufanya dhambi pale, tufanyie ibada, tuombe istighfar, kwa sababu haiwezekani mtu yoyote ameswali vile vile 100% kama alivyoamrisha Allah. Ule upungufu uko wa kibinadamu, mara akili imetoka pale, mara hivi mara vile. Sasa wasema astaghfirullah kwa taksiri yako ulionayo katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kadhalika katika haji, Allah subhanahu wa ta'ala akatuelekeza baada ya haji tuombe istighfar, kwa sababu hakuna anayeweza kuitekeleza ile ibada kikamilifu kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa zile ibada ambazo Allah ametuamrisha na maamrisho aliyotuamrisha hatuwezi kuyatekeleza kikamilifu, kuna haja ya kuzua kweli? Yale ambayo wewe umepewa huwezi kuyatimiza, vipi utazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala ويؤمنون بأن مرجعهم ومصيرهم إليه سبحانه فيجازيهم بما عملوا من خير وشر. غفرانك ربنا وإليك المصير. وامنك وترودك الله سبحانه وتعالى ili awalipe. Kuamini kuwa utarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huna budi isipokuwa utaamini tu, hata ukawa kafiri. Kwani wewe wafa enda wapi? Sema sitaki tu. Lakini kitu ambacho wao hawaamini kuwa kuna nini, kuna malipo kesho kwa kheri na shari. Lakini waumini waamini watarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha awalipe kwa kheri walioifanya au kwa shari walioifanya. Kila mmoja atajaziwa kulingana na amali yake. Hadha khulasatu ma dallat alayhi al-ayatu al-ula. Kwa kifupi, ile aya mwanzo imebeba maelezo hayo. والآية الثانية فيها الإخبار بأن الله لا يكلف الناس ما لا يطيقون أو يشق عليهم فعله. Katika aya pili ikaanza moja kwa moja la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala atupa habari kuwa hakalifishi watu jambo ambalo hawaliwezi Au litakuwa ni zito kwa wao kulifanya. Sheria aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sahali. Wayadha'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Mtume sallam amekuja kutuondolea minyororo iliyokuwa imewafunika watu wa jahiliya. Walikuwa kama wamefungwa na masilisili. Mtume Muhammad sallam akija akazifungua zile. Dini sahali, alhanifiyatu samha, kama alivyoisifu Mtume sallam. Sahali. Mimi nashangaa sana, kuna baadhi ya watu tuona wale mutashaddidin wale, waelewa maana tashaddud. Hivi nyie mngewaona masahaba mbele ya Mtume sallam mngesema nini? Ikiwa muona watu madhaifu mwasema mutashaddidin, mungewaona masahaba mbele ya Mtume sallam walivyo mtasema nini? Ama mngemuona mfano Ibn Umar alivyokuwa akifuata sunna za Mtume sallam mtasemaje? Si itakuwa balaa. Salala, muona yule sala nini jamaa? Kwa nini? Kwa sababu ameambiwa nyanyua nguo yako usishukishe chini ya majicho mawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam ili jambo amelikataza, akataja adhabu ya moto kwa mtu mwenye kufanya hivi. Kwa hivyo nyanyua nguo yako. Unaona sasa dini washaifanya ngumu. Si ngumu, wewe ndio waifanya ngumu. Kwa sababu hiyo nguo yako ukiiburuta hiyo, ukifua utakatika vidole wewe. Ya buruta yashika uchafu, ukija ukifua hivyo upata tabu. Sisi hatupati tabu bwana. Hata tope alitupati. Alhamdulillah. Iko juu nguo safi kabisa. Nenda nayo. Wana wekeni ndevu jamani, Mtume salama ameamrisha. Anajua hapo kuna watu wanyoa, sikilizeni vizuri basi. Wekeni ndevu, asema wewe mutashaddid wewe. Sina tashaddud yoyote. Mutashaddid wewe ambaye kila wiki ulipa shilingi 100 kwa kinyozi. Mimi silipi chochote, naishi bure. Alhamdulillah, kuweka ndevu bure, ulipi chochote. Sasa nani mutashaddid? Wewe unataka kunifanya mimi niende kila siku kata hivi, fanya vile, sifanya hivi. Mimi nawacha tu hivi. Silipi, sifanyi lolote bure, wala hakuna mtu alianguka na ndevu zake chini hivi kwa nzito. Hakuna tashaddud yote. Zimekuwa nzito mpaka ianguka akitembea. Imekaa hazina matatizo yoyote. Alhamdulillah, dini sahali. Mvua ikiteremka twachanganya swala, adhuhuri alasiri twaswali, kisha watu waenda majumbani mwao. Kuna tashaddud hapo? Eti mtu akwambie mutashaddid ukifanya hivi. Wewe ndio mutashaddid ambaye waambia watu mshaswali adhuhuri tena mrudi tena asiri, najivua li. Tafute miavuli, sijui raincoat na nini. Ya nini sahali dini bwana? Swali adhuhuri, asri, nenda zako. Magharib tutaonana. Tena ikiwa hakuna mvua. Kama mvua yanyesha hiyo magharib pia tusema nini? Sallu fi buyutikum. Hona mutashaddidin wale. Hakuna tashaddud, swali nyumbani. Sheria imekupa ruhusa, kuna mvua waswali nyumbani. Unkuja msikitini, tuchanganyeni swala hapa, kila mtu ende zake nyumbani akapumzike. Kuna raha kama hii? Wallahi sheria ya Allah ni qaida ambayo hakuna ikhtilaf baina alulama, almashaqqatu tajlibu at-taysir. Mashaqqa, uzito wa aina yoyote, uzito wa aina yoyote katika jambo lolote la dini, ukiingia tu ule uzito, hapo hapo sheria yaja na wepesi. Salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan, swali kwa kusimama, kama huwezi sheria yakwambia kaa, huwezi kukaa pia jilaze. Muona raha ya Uislamu jamani. Kuna umma waliopita ilikuwa toba yao nkuuana, faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum. Na tulisoma hapa katika tafsir, waeleza wanaovioni Banu Israili walipofanya yale walioyafanya katika makosa, wakaamrishwa kutubia kwa kuuana. Mvipi? Waketi nyote mwaketi hapa, kila mmoja shikapanga. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala waletia giza, hawaonani, kisha kila mtu ampige mwenzake upanga hadi karibu naye. Kama mbabako utakoma, kama ndugu yako utajipanga mwenyewe. Watu wapigana mapanga mpaka nuru ikija waache. Sasa mtaona nani alikufa, ndio mshasamehewa nyinyi, mnaambiwa mfanye hivyo nyinyi. Subhanallah, alhamdulillah ya akhi, sisi tauba yetu sahali. Kwa Kwa hii dini ni nyepesi sana, hakuna uzito wowote, lakini kwa uovu ulionao wewe waona ni nzito hii dini. Sababu gani? Wewe wataka uache ufanye unavyotaka wewe katika dini. Ila hilo wataka ule riba usiambiwe hii ni haramu. Sasa watu mabiashara yatafunguka vipi? Mutashaddid yule, riba haramu. Fa'dhanu biharbin min Allah wa rasuli. Watangaza vita na Allah na mtume wake, waweza hivyo vita viweza? Ndio maana muona watu wapata tabu siku hizi, nchi za maana uchumi wao washuka. Kwa nini? Wametangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Nani aviwezaye vita hivyo? Kila benki unaopita wewe unaona njiani mvita vile vinatangazwa, kama bendera ya vita imewekwa. Sasa hivi ukitembea hivi, kila iliyowekwa ujue ni vita, watu wametangaza yote mambo ya maribariba tu ya mumo ndani. Halafu mengine ya Kiislamu yameandikwa nini? Yamhaqullahu riba yurbi sadaqat. Benki ya Kiislamu ni ukiingia ndani muamala ni yale yale tu, ujanja ujanja tu pale ndani. Lakini wajua wasema afadhali ununue nguruwe aliyechinjwa kuliko kununua nguruwe nyama tu ujue nchinjwa na nani. Lakini yote nguruwe haram ya akhi, la yajuz. Tayib, kwa hiyo hii dini ni sahali, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Tuonyesheni kitu kimoja ahli sunna wameamrisha haiwezekani binadamu kukifanya mpaka awe labda yuaruka. Hakuna. Hata mambo sawa. Ukiambiwa kuswali jamaa ni wajiba, salatul jamaa ni wajiba, wasema mutashaddidin. La, ni amri ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Mfano mzuri kama huu, ikiwa watu wako vitani wameteremshiwa namna ya kuswali jamaa katika vita, wewe uko na mkeo bwana unataka kuswali jamaa, salala jamaa. Kufikia hali hii watu waume wako vitani huko, Allah subhanahu wa idha qumta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'a, amuelezea namna watakavyosimama katika vita kwenye Qur'an yateremka yale. Kama kuna mahali ambapo jamaa ingelikuwa si lazima, basi ingelikuwa pale kwenye vita, manake maadui wako mbele na nyinyi mwaswali namna hiyo. Jamaa amekaa na amani, alhamdulillah, hana chochote. Akiambiwa salatul jamaa ni wajibu, asema mutashaddid. Mutashaddid basi ni ule wa vitani, yuko kwenye vita, maadui wako mbele, yeye waswali jamaa. Wewe bwana mutashaddid wewe, ungesema hivyo? Tusukume hapa. Mifano kama iko mingi, nafikiri haya tuliyotoa yatosha. Qala bal kallafahum bima fihi ghidha'u arwahihim, Allah amewakalifisha waumini kwa kile ambacho kina chakula cha roho yao, wa dawa'u abdanihim, na dawa ya miili yao, wa salahu qulubihim wa zaka'u nufusihim, na kutengenea kwa nyoyo zao na kutakasika kwa nafsi zao. وفيها الإخبار katika aya pia hii tupewa habari bi anna likulli nafsin ma kasabat min alkhairi wa 'alayha maktasabat min ash-sharri, laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. Faida ya amali njema ni yake, na hasara ya amali mbovu aliyofanya pia ni dhidi yake. Hakuna mtu atakayebeba mzigo wa mwenzake. Wala taziru waziratun wizra ukhra. ولما أخبر تعالى عن إيمان الرسول والمؤمنين معه وأنهم قابلوا أمر الله بالسمع والطاعة وأن كل عامل سيجازى بعمله. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipotupa habari ya imani ya Mtume sallam na waumini na kuwa wamekabili amri ya Allah kwa kusikiliza na kutii, kwa kila mmoja atalipwa kulingana na amali yake. وكان الإنسان عرضة للتقصير والخطأ والنسيان, na mwanadamu ni kiumbe ambaye aweza kukosea, aweza kusahau, aweza kughafilika, fanya upungufu. Akhbara annahu la yukallifu al-ibada illa ma yutiqun, akatupa habari tu hapo hapo kuwa hawakalifishi waja isipokuwa kwa kadri ya kile wanachokiweza. Wa akhbara an du'a almu'minina bidhalika rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana, akatupa habari hapa dua ya waumini kumwomba Mola wao kuwa asiwapatilize kwa lile ambalo wamesahau au kuteleza kukosea bila kukusudia. Ila akhiri ma jaa fi alayati min da'awat mubaraka, nyinginezo zilizokuja katika dua hii aya mubaraka.
وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن الله قال قد فعلت، أي أجبت لمن دعا بهذه الدعوات. Allah subhanahu wa ta'ala sema yote haya nishawapa, nimekubali kuwasamehe yale ambayo mmesahau au mmeteleza bila kusudia, kadhalika yale ambayo mmeghafilika nayo, mtu mughafala ansahau kufanya ibada fulani au taksir iliyoko kibinadamu, haya yote Allah subhanahu wa ta'ala asema qad fa'altu, nishawasamehe. وقد ثبت في صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قال الله نعم، والله مجيب نعم ديو نشاوسمه. فتضمنت الآيتان إيمان المؤمنين بالله ودخولهم تحت طاعته وعبوديته واعترافهم بربوبيته واضطرارهم إلى مغفرته واعترافهم بالتقصير في حقه وإقرارهم برجوعهم إليه واستشعارهم لمجازاته إياهم على أعمالهم ودعاءهم إياه سبحانه وسؤالهم العفو والمغفرة والرحمة والنصر على الأعداء، وهي بلا ريب معان عظيمة تدل على كمال إيمانهم وتمام قبولهم وصدق انقيادهم لله رب العالمين. Na hapa sasa ni kwa kifupi yote aliyoeleza pale kuwa hizi aya mbili ndani yake imekusanya kuamini waumini, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuingia chini ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na kukubali kuwa ni watumwa wa Allah na waja wa Allah, wakakiri utendaji kazi wake na ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhitaji kwao sana maghfira ya Allah, na kukiri upungufu waliokuwa nao kwa Mola wao, na kukiri kuwa watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuhisi kuwa atawalipa kwa amali zao. Kwa hivyo wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na maghfira, wakamuomba rehema zake na nusra juu ya maadui zao. Kwa bila shaka kuna maana makubwa sana yanaonyesha yani ukamilifu wa imani ya waumini hapa, maelezo yao ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukamilifu wa imani ya waumini na kule kukubali kwao kikamilifu na kusadikisha na kunyenyekea na kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا أخبر النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث المتقدم أن من قرأهما في ليلة كفتاه. Sababu hiyo haya maana makubwa yaliyoko ndani yake Mtume sallam akaeleza katika fadhila tulotangulia kuitaja kuwa anayesoma hizi aya mbili za mwisho suratul Baqara zitamtosheleza. Qala Shawkani rahimahullah, ay aghnatahu an qiyam tilka al-lailati bilquran. Maana ya kafatahu asema zitamtosheleza yeye kutokamana na kusimama usiku kwa kuisoma Qur'an siku hiyo, au kuisoma Qur'ani usiku ule, au pia yaweza kubeba maana ajzaatahu an qira'atihi alquran, zitamtosheleza yeye kutokamana kusoma Qur'an, au ajzaatahu fima yataallaqu bil-i'tiqad lima ishtamalat alayhi min al-iman wal-a'mal ijmalan, au zitamtosheleza katika yale yanayofungamana na itikadi, ni kama ajaddid imani yake, aileta upya imani yake kila usiku, sababu ndani yake kuna mambo ya iman na amal kwa ujumla. Au waqatahu min kulli su'in wa makruhin, aya hizi mbili zitakuwa ni sababu ya yeye kuhifadhika kutokamana na kila jambo baya katika usiku ule, kila jambo la kuchukiza. Au kafatahu sharra shayatin, kadhalika inaweza kuingia maana kuwa hizi aya mbili akizisoma zitamtosheleza yeye kutokamana na shari ya mashaitani. Au sharra thaqalaini, au sharra al-afati kulliha, au shari ya majini na watu, au shari ya kila maafa. Au kafatahu bima hasala lahu min thawabi ghairiha, au zamtosheleza kutokamana na thawabu za kitu chochote kingine katika amali, bimaana thawabu yake ni kubwa mno. Wala mani'a min iradati hadhihi al-umuri jami'iha. Ona Imam Shawkani anasema wala hakuna kizuizi kuwa maana haya yote yaliyotangulia yaingia yote, maana bimaana yamtosheleza kutokamana kusoma Qur'an usiku, yamtosheleza kutokamana kisimamo cha usiku, yamtosheleza kutokamana shari ya viumbe, yamtosheleza kutokamana mashaitani wa hakadha.
ويؤيد ذلك ما تقرر في علم المعاني والبيان من أن حذف المتعلق مشعر بالتعميم. Kwa sababu Mtume sallallahu kafatahu kutoka maana nini hakutaja. Kwa hivyo hapa yamaanisha ni am, yaingia kila kitu ambacho atakana atoshelezwe mwanadamu. فكأنه قال كفتاه من كل شر أو من كل ما يخاف وفضل الله واسع. Bimaana yaweza kubeba maana yake kwa itamtosheleza kutokamana kila shari au kila kinachoogopewa au kulli ma, min kulli ma yakhafu, kadhalika yaweza kuja hivyo, kila anachokiogopa atatoshelezwa akisoma hizi aya mbili, na fadhila ya Allah ni kunjufu. Intaha kalamuhu rahimahullah. وقد اختار ابن القيم رحمه الله تعالى أن معنى كفتاه أي من شر ما يؤذيه، tamtosheleza kutokana na shari ya kile kinachomuudhi. فقال في كتابه الوابل الصيب: الصحيح أن معناها كفتاه من شر ما يؤذيه، وقيل كفتاه من قيام الليل وليس بشيء. الإمام القيم yakaona ni kuwa yamuhifadhi kutokana na shari ya kile kinachomuudhi peke yake, ama qiyamul layl asimame aswali usiku. فحري بالمسلم أن يحافظ على قراءة هاتين الآيتين كل ليلة. Ni juu ya Muislamu ajibidishe sana, wala azichukue hata dakika mbili kuzisoma hizi. Lakini ule uvivu ambao tunao kupita mipaka baadhi ya watu, ukisha swali salatul maghribi kwa mfano soma, maana ndio usiku ushaingia baada ya kutua kwa jua, soma hizi aya mbili alafu basi zitakutosheleza biidhnillah taala kutokana na shari ya kile kinachokuudhi. Liyanala hadha almaw'ud alkarim bi an yukfa min kulli sharrin yu'dhi, ili apate haya aliyotuahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoshelezwa na shari ya kila kinachomuudhi. وقد ورد عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أنه قال: ما أرى أحدا يعقل، sioni mtu yote ambaye ana akili timamu yufahamu, balaghahu alislamu, uislamu umemfikia yeye, yanamu hatta yaqra ayat al-kursi wa khawatima surat al-baqara. Sioni mtu ambaye ana akili yake amefikiwa na Uislamu kisha yuwalala kabla hajasoma ayat al-kursi na aya mbili za mwisho surat al-Baqara. Fa innaha min kanzi tahta al-arshi, ni katika khazina ya chini ya arshi, ni treasure imetoka chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu radiyallahu anhu fa innaha min kanzi tahta al-arshi ثبت مرفوعا إلى النبي صلى الله عليه وسلم، imethubutu hadith kutoka kwa Mtume sallam juu ya hili fi ghairi ma hadith منها ما رواه الإمام أحمد في مسنده عن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، حديث صححه الشيخ الألباني، قال: أعطيت خواتيم سورة البقرة من كنز تحت العرش، nimepewa hitimisho suratul Baqara zile aya mbili za mwisho ni katika kanz iliyotoka chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. وفي المسند أيضا عن عقبة بن عامر الجهني رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأ الآيتين من آخر سورة البقرة فإني أعطيتها من تحت العرش. Mtume sallam ambia sahaba, soma aya mbili za mwisho suratul Baqara, kwani mimi nimepewa zimetolewa chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. ومما ورد في فضل هاتين الآيتين ما أخرجه الإمام مسلم في صحيحه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: بينما جبريل قاعد عند النبي صلى الله عليه وسلم، جبريل alikuwa amekaa pamoja na Mtume sallam, idh sami'a naqidan min fawqihi, kasikia sauti kutoka juu, sauti kama kitu cha taharrak vile. Farafa'a ra'sahu, Jibril akatizama juu, faqala hadha babun futiha al-yawm lam yuftah qattu illa al-yawm, huu ni mlango wa mbinguni umefunguliwa leo, haujawahi kufunguliwa kabla ya leo, kutoka mbingu ziumbwe, ndio mara ya kwanza huu mlango wafunguliwa. Fanazala minhu malak, mara akateremka malaika katika ule mlango akateremka malaika. Faqala hadha malakun nazala ila al-ardi lam yanzil qattu illa al-yawm, na huyu ni malaika ameshuka katika ardhi, hajawahi kushuka isipokuwa leo, ndio ameamrishwa ashuke mara ya kwanza leo kushuka. Huu ni utangulizi wa kile kitakachotajwa hapa mbele, umuhimu wake na utukufu wake.
Mlango haujawahi kufunguliwa, ndio mara ya kwanza. Malaika hajawahi kushuka, ndio mara ya kwanza. Fasallama, yule malaika akawasalimia. Waqala, kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, abshir binuraini utitahuma lam yu'tahuma nabiyyun qablak. Akambashiria nuru mbili ambazo amepewa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, hajapewa mtume yoyote kabla yake, bado kwa tangulizwa tu. Onyesha ule umuhimu wa kitakachotajwa. Fatihatul kitabi wa khawatimu suratul Baqara. Fatihatul kitabi, suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, wa khawatimu suratul Baqara, na aya zile za mwisho suratul Baqara mbili. Lan taqra biharfin minha illa u'titahu, hautasoma herufi hata moja katika hizi sura isipokuwa Allah atakupa. Bimaana atakupa yale unaoyaomba, kwa sababu sura ndani yake kuna dua. Kadhalika atakupa ajiri yako kwa kusoma sura hizi, bimaana utapewa. Na huyu malaika hakushuka nazo hizi sura au suratul Fatiha. Kuna wengine wanasema isipokuwa suratul Fatiha hakushuka nao Jibril, na aya za mwisho suratul Baqara ni malaika mwingine. Huyu amekuja kutoa bishara. Zile aya zilikuwa tayari ashashukishiwa Mtume sallam, ni kuja kumpa bishara ajue utukufu wa kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Qur'ani yote alishuka nao nani? Jibril alayhi salatu wassalam, na ndio kazi yake. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: اعلم أن الله سبحانه أعطى نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم وبارك خواتيم سورة البقرة من كنز تحت العرش. Jua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam hitimisho la sura al-Baqara ambao ni kanzi iliyotoka chini ya arsh. Lam yu'ta minhu nabiyyun qablahu, hakuna mtume yote kabla yake amepewa mfano wake. Waman tadabbara hadhihi al-ayat wa fahima ma tadammanathu min haqa'iq ad-din, na mwenye kuzisoma hizi aya akafahamu yale yaliyomo ndani yake katika mambo ya dini, wa qawaid al-iman al-khams, na misingi ile ya imani mitano iliyotajwa pale ndani, warad ala kulli mubtilin, misingi ya iman imetajwa pale, kasoro qadar, qadar imetajwa katika aya nyingine, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, na nyinginezo katika aya. Warad ala kulli mubtilin, kadhalika katika hizi mbili kuna kuwarudi kila watu wa batil, hata mijizushi pia yetu yarudiwa katika hizi aya, kuna raddi pale kwa wale wanaopinga rududu, wale wasome hizi aya kwa kuzielewa. Yatosheleza waqalu sami'na wa ata'na kuwa ni makhalifu. Sami'na wa ata'na ni kuwa umesikia yale uliyosikia, yale wayatii na kuyafuata, si kuzuazua katika dini. Jamaa wazua katika kila kitu, subhanallah, hawakuacha, si somo si nini si yani, hakuna kitu isipokuwa mpaka nguzo pia wataka kuongeza ongeza vitu vyao, hakuna kitu ambacho mpaka yale ambayo Mtume salama amesema wazi wazi, kama kwa mfano haji, khudhu anni manasikakum, pia wataka kuongeza. Sallu kama raaitumuni usalli, pia wataka kuongeza kwenye swala. He, wafanye nini wewe? Sema katika iqama wameongeza siku hizi kumswalia Mtume sallam na kuwataradhia masahaba, Allahumma salli wa sallim ala nabi. Ukimuuliza kwa nini wafanye hivi bwana, asema bwana kwa sababu ni faradhi kumswalia Mtume mtumi, faradhi kumswalia mtumi, yatiwa kasra ile mimi, tumi, faradhi kumswalia. Kwa hiyo nikiweka hapa kuna makosa, ngoja nikueleze. Kuna kubwa zaidi, Suratul Fatiha ni rukn min arkani sala. Ungeanza na Fatiha mwanzo, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, ukimaliza ndio ukimu. Yani ukisema kuwa ni faradhi ndio yatiwa mali kokote tu, si sawa, si sawa. Na katika wajibatu sala pia kusema subhan rabbil a'la, subhan rabbil hizi pia zitieni tieni pale kabla ya iqama. Jamani, hii dini imekuja tukafundishwa na Mtume sallam namna ya kuitekeleza vile vile, msiongeze. Mtu aweza kusema lakini mbona wewe washambulia sana.
Wajua kitu cha bid'a ni kibaya sana katika dini. Katika maana inayobeba bid'a, mimi nitaeleza maana mbili. Ukiwa wazielewa vizuri, wallahi huwezi kukubali bid'a yote yafanywa mbele yako ukanyamaza. Maana ya bid'a katika dini ya kwanza ni kuwa, haya mawili nitakayoyataja, ni kuwa dini haikukamilika. Kwa hivyo yahitaji mtu aikamilishe. Ni kama mtu asema yeye bado hajaamini al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kwa hivyo hapa yomtuhumu nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa dini hukuikamilisha. Pili, kuzua katika dini ya Allah ni kama kusema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuifikisha hii dini kikamilifu, kuna mambo ameyawacha. Kwa hivyo mimi sasa hivi naongeza yale ambayo ameyawacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa ni kumtuhumu nani? Mtume sallama kuwa yeye nani? Ni khain. Kama alivyosema Imam Malik, man ibtada'a fil islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana ar-risala. Kwa hivyo wewe wamsingizia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hakuikamilisha dini yake, na wamsingizia Mtume sallama kuwa ni khain. Kweli bid'a iko ndogo kweli baada ya maelezo hayo? Basi tuacheni bwana, ikija munasaba tutazungumza tu. Kila ikija munasaba tutazungumza. Leo nawasikia ukizungumza kwamba la, lakini hawa bwana kweli sunna, lakini si kama Sheikh Abdullah Al-Farsi. Juzi mmesikia clip ya Sheikh Abdullah Al-Farsi azungumza kuhusu msikiti wa Jundani bwana. Kumbe tangu zamani ulikuwa matata ule msikiti, watu wafanya matata pale. 1973 nafikiri inaandikwa pale. Wakati huo walikuwa Ijumaa ya mwisho ya Ramadhani, asema Ijumaa ya mwisho ya Ramadhani baada ya salatu Jumua waamka waswali ya dhuhuri, kisha swala alasiri, kisha magharibi, kisha isha na alfajiri wakati wa dhuhuri. Mwisho alfajiri swali wa dhuhuri. Nendeni Jundani pale mtaona Ijumaa ya mwisho. Yani watu sufaha bimaana alkalim. We mpumbavu sana ukienda ukiswali swala kama hiyo. Alfajiri yaswali wakati wa dhuhuri ama isha, yani hakuna tagiza nyi basi tu maswali. Basi umekuwa komba mwiko na kibunzi wewe. Wenda tu wewe. Kama untiwa kisunzi hivi. Yani wenda wenda tu wewe. Mbona hamuambii hawa mutashaddidin nyinyi? Kuna watu wapenda kuzungumza sana hivi, watu wa sunna wakizungumza utaona wafungua midomo yao. Waambieni hawa mutashaddidin, muliona wapi nyinyi wakati wa Ijumaa watu waswali alfajiri, wakati wa Ijumaa watu waswali alasiri bwana, bila sababu yoyote, wakati wa Ijumaa watu waswali magharibi na Isha? Kama yatakuudhi maneno yangu pasuka, usifikirie nitanyamaza hapa. Ni upumbavu wa hali ya juu mafanywa. Alafu kumbe hayakuishia wakati ule wakina Sheikh Abdullah Al-Farsi rahimahullah, mpaka leo sisi si wafanya leo wafanya sio? Na Ramadhani sasa tuko ndani ya Ramadhani, mtaona nyinyi mwafikiria wakiambiwa watawacha. Haya, hii sunna ya mtume gani? Maana Mtume Muhammad sallama hii sunna kutufundisha. Hebu tuambieni ya mtume gani aliyofundisha hii? Nani aliyewaambia mambo yako? Kuna jambo ovu kama hili ambalo linaonekana wazi kuwa ni uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu nini? Wasema wasamehewa madhambi yote ya mwaka mzima. Sheikh Abdullah Farsi rahimahullah asema yeye wasamehewa yote, uanze tena kufanya mengine. Sufaha, wallahi sufahaul ahlam. Mtu akili yake ameitia katika upumbavu akiwa yuwafuata bila ya kuuliza. Mimi nafurahi sana hata watu wa bid'a siku hizi wakiona kijana wa sunna fuata sunna, muuliza una dalili? Mbona hao muulizi? Na alhamdulillah atapewa dalili. Dalili hii hapa. Najua ataikataa. Usifikirie ndio atakubali. Yeye waulize i'tiradan, ataka kupinga tu. Sasa angalia haya wanaoyafanya wana dalili ya wapi? Waulizeni. Akianza tu yule imamu, haya jamani, basi leo tutaswali ile swala yetu ya kawaida. Swala gani? Tumezoea tuswali Ijumaa, sisi ndio dini hii. Tuswali na dhuhuri wapi? Ijumaa swali na dhuhuri, tuswali na alasiri. Sasa ndio vipi tena rakaa nne?
Ukimaliza usimamishwa maghrib bwana, na imamu yasoma mchana kwa upe, maghrib yaswaliwa, kisha wakimaliza waswali isha rakaa 4, wakimaliza wasimama waswali alfajiri kwenye wakati wa adhuhuri. Pengine labda wengine wengi hamjui hilo, lakini mimi najua kama walifanya wao kila mwaka. Labda pengine sijui kama washawacha, lakini sidhani hawa jamaa hushikamana na yao ile ha. Hata ukawapigia nini kelele gani hawasikii. Sasa ukisema watumia ukali, ingelikuwa ni mtu akiambiwa yuwasikiza yuwawacha, hutamwambia kwa upole. Huyu muanid, hadha muanid, mtu afanya inad, afanya kusudi. Huyo atakana atumie maneno kidogo makali, pengine wale wafuasi waone haya, naitwa mpumbavu, nitakubalije mimi? Sikubali. Mimi naitwa komba mwiko bwana na kibunzi. Nyinyi mwajua nikiwaambia komba mwiko na kibunzi, mwajua maana yake? Amjui eh? Yule kibunzi mwamjua nyinyi, rangi ya blue yule mdudu yule. Yule ana venom, sumu, akimdunga ile komba mwiko huwa la wapumbavu hivi. Subhana rabbakal khallaq. Kisha mshika hii, nafikiri mshaona, amshika hii antena ile yake, kisha mburuta mpaka mtia nyumbani kwake, kisha mwekea yai chini yake. Yule komba mwiko hajafa, yuwafanywa zombi. Allah amemuumba yule mnyama, yuwajua sumu kiasi gani haimuui tena, yuonja onja katika ile antena, hii yatosha, kisha yomweka. Kisha lile yai likipasuka lamla yule komba mwiko, yuwabakia vile vile mpaka aliwe, mpaka amalizwe. Akimalizwa yule mtoto ashakuwa mkubwa. Baada ya mwezi yuwatoka enda zake. Na yule mtoto hajafundishwa na mtu, pia yeye atakwenda tafuta komba mwiko wake amlete pale ndani. Hivi hivi. Subhana rabbak ya akhi. Allah ameumba wadudu nini, khalaqa fahada subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe usiwe vile kama umeshikwa wewe enda tu. No. Nataka kujua hii imetoka wapi. Wallahi watu wakianza kuuliza hivyo bid'a nyingi zitaondoka. Kila kukifanya jambo kabla tujafanya, wajua sisi tujikaribisha na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani tujikaribisha na Allah kwa akili zetu, ni kwa mafunzo ya nani? Ya Mtume sallam. Nieleze tu, ikiwa liko kweli tawakkal ala Allah, na ikiwa haliko bwana kidogo ili wachana nalo. Mimi nitaswali Ijumaa yangu shamaliza bwana, naongojea alasiri. Kija alasiri nitakuja kuswali na wewe. طيب قال والرد على كل مبطل وما تضمنته من كمال نعم الله تعالى على هذا النبي صلى الله عليه وسلم وأمته. Ndani yake katika hizi aya kuna ukamilifu wa neema za Allah kwa Mtume sallam na umma wake, akawasifu kwa ile sifa aliwasifu, kuwasamehe makosa wanayoyafanya wa hakadha. Wa mahabbata Allah subhanahu wa ta'ala lahum wa tafdilahu iyahum ala man siwahum falyahnihi alilm. Asema na Allah kuwapenda huu umma na kuwafadhilisha juu ya umma wote waliopita. Huu umma ndio bora, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, umma bora kabisa. Basi na iwe sahali ilmu kwa yule atakayefahamu haya. Thumma dhakara rahimahullah ta'ala kalaman nafisan fi bayani ma'naha, weza kurejelea katika majmuu' al-fatawa. Wa fi kalami rahimahullah ta'ala hathun ala al-inayati bihayatayn al-ayatayn, katika maneno yake kuna kuhimiza kuwa na bidii sana na kujishughulisha na hizi aya mbili, kuzitilia mkazo, hifdhan wa qira'atan wa tadabburan wa tahqiqan, kuzihifadhi, kuzisoma, kuzizingatia, kuzihakiki kwa kutekeleza yale yaliyoko ndani yake. Wallahu almarghub an yuwaffiqana lidhalika wa likulli khair. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.